Mnakwaza mkoa wa Singida, mnakwaza sana. Yaani huwezi kusoma ripoti ya namna hii, yaani ukiwa unajiamini kabisa unaleta ripoti ya jengo la namna hii, ni kuizalilisha serikali. Nikikuuliza mkuu wa shule, hela mmepokea lini? Mimi nataka tarehe mliopokea fedha kwenye akaunti yako imeingia lini?
Tarehe 26 mwezi wa 6.
26 mwezi wa 6. Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 7.
Leo tarehe 7 Januari. Hela ilikuja na maelekezo jengo likamilike baada ya muda gani?
Baada ya miezi mitatu.
Baada ya miezi mitatu. Leo ni miezi mingapi imepita?
Zaidi ya miezi mitatu.
Leo kutoka tarehe 26 mpaka leo ni miezi mingapi?
Takriban miezi 6.
Miezi 6. Fedha ipo. Na BOQ iliyotengenezwa na wataalamu wa serikali milioni 80 inatosha kujenga darasa bila kumchangisha mwananchi hata senti moja. Sasa Ikungi mimi nimepita halmashauri ya Ikungi milioni 80 bweni limekamilika. Leo nakuja nyinyi huku kwenu Iramba mnaniambia ili bweni likamilika linahitajika milioni 140 na 46 49.
Milioni 140.
Milioni 140. Haya, hapana, haiwezekani. Ni sababu hizo tu ndio zinazokwamisha. Ilikuwa ileti hela. Lakini sasa hivi serikali imeleta fedha tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2020. Jengo halijaisha. Alafu unaniambia mimi nikubali ripoti. Lakini hiyo ripoti yenyewe inakwambia inataka jengo hili likamilike inahitaji milioni 140. Fedha iliyotumika hapa milioni 63. Kuna milioni 63 hapa. Milango imewekwa leo. Tope unaona kabisa. Kila kitu unachoona kimefanyika hakina hata siku tatu siku nne. Asilimia kubwa ya vitu vilivyofanyika. Sasa ndivyo tunavyojenga. KMDC ndivyo mnavyoendesha huko. Afisa elimu sekondari. Nini mnachokifanya? Hebu toa maelezo tuelewe.
Kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba ujenzi huu umekuwa ukifanyika kwa siku zote. Na tumekuwa tukija na mhandisi kufanya ufuatiliaji, na kazi nyingi zimekuwa zikifanyika, na tulikuwa tuna changamoto kama alivyoongea mkuu wa shule ya saruji ambayo kidogo ndio ilikuwa imechelewesha, lakini vile vile na kwa sababu kwamba ili mradi huu uweze kukamilika tulikuwa tunahitaji material kama mchanga, mawe kutoka kwa wananchi ambao wamekuwa.
Tusipende kudanganyana. Saruji bei imepanda lini? Bei ya saruji imepanda lini?
Saruji sisi tumenunua kwa shilingi 18,500 ule mwezi wa 8 baada ya mfumo kufunguka.
Ni zaidi ya dharau kwa serikali ya awamu ya 5. Hii mnachofanya. Sasa na mimi siwezi kukubali. Kamati ya ujenzi kwa? Hapana. Hatuwezi kukubali. Ndio. Afisa elimu wilaya, afisa elimu sekondari, nyinyi mpo ndani ya uwezo wangu. Siku tatu muandike barua TAMISEMI, kwa nini tusichukue hatua za kinidhamu? Mwalimu asimamishwe, usimamizi wa ujenzi na kamati ya ujenzi isimamishwe, iunde kamati ndani ya siku tatu itakayosimamia hili jukumu. Hatuwezi kuendelea na hiki kitu. Na tunataka hili jengo inapofika tarehe 31 ndio limeshakwisha.
Mradi huu unatekelezwa kwa kutumia force account. Faida ya mradi. Mradi huu utakapokamilika utakuwa na faida zifuatazo. Kwanza ni kuinua kiwango cha taaluma kwa wanafunzi katika shule hii. Pili ni kuwawezesha wanafunzi kupata malazi bora katika mazingira ya shule. Changamoto. Mradi huu umekumbwa na changamoto zifuatazo. Ya kwanza ni kuchelewa kuanza kwa utekelezaji wake kutokana na fedha kupokelewa mwishoni mwa mwaka wa fedha wa serikali 2019-2020 na hivyo kuingia kwenye mwaka mpya wa fedha wa 2020-2021 kama bakaa na kuruhusiwa kutumika kupitia mfumo wa fasi mwezi Agosti 2020. Changamoto ya pili ni kupanda kwa bei ya saruji na upatikanaji wake kuwa wa mgumu, hivyo kusababisha kuchelewa kuanza kwa mradi. Namba tatu, ushiriki wa kusuasua Na wa kuchelewa kwa jamii, hasa katika hatua za mwanzo za uchimbaji wa msingi, uletaji wa mchanga na mawe na kokoto. Ufumbuzi wa changamoto hizo. Uongozi wa shule kwa kushirikiana na kamati ya ujenzi ulihakikisha saruji inapatikana kwa wakati na kwa kuzingatia bei ya soko. Pia uongozi wa shule ulihamasisha baadhi ya wadau kuchangia mchanga, kokoto na mawe ili mradi usisimame. Hatua iliyopo mpaka sasa, ujenzi wa bweni upo katika hatua ya kupiga lipu, kutengeneza dari, umaliziaji wa ujenzi wa mashimo ya vyoo na kufitisha fremu za milango na madirisha. Matarajio na kukamilika kwa mradi. Mradi huu unatarajiwa kukamilika na kukabidhiwa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2021. Mpaka kukamilika kwake mradi huu utagharimu jumla ya shilingi milioni 140